Karibu katika darasa letu la leo katika Mdope Designer, na siku ya leo tutajifunza namna ya kutengeneza kadi za mchango wa harusi. Kwa siku ya leo tutajifunza namna ya kutengeneza kadi hii kwa kutumia Microsoft Word, sio Microsoft Publisher, Microsoft Word. Kwa kwanza kabisa tutafungua programu yetu ya Microsoft Word kwa kuandika neno hapo kama Word, una search, inategemea na Microsoft Word unatumia 2010 kama hivi. Utaifungua na itatokea a new fresh page. Sasa katika kuzitengeneza, ina maana hii siku ya leo tutatengeneza katika karatasi ya 4 kwa 6. Ninapomaanisha 4 kwa 6 tutaona baadaye katika video nyingine kwamba 4 kwa 6 ni karatasi ya ukubwa gani, na nimechagua 4 kwa 6 kwa kuwa tutaprinti moja kwa moja katika ile cover ya urembo ya kadi. Hivyo basi kwa kuanza kutafuta size ya page, tutakuja kwenye page layout, tunakuja size. Ina maana sisi tutachagua karatasi ya 4 kwa 6. 4 kwa 6 karatasi yetu hapo hii hapa, ambao ni 10 mara 15 sentimita, ina maana na sentimita 10 kwa 15. Hata ukichukua katika rula yako ya kawaida ukipima itakuwa hivyo. Kwa hiyo tutachukua size kama hiyo, inakuwa ni ndogo kiasi na inakuwa kama hivyo. Sasa cha kufanya ambacho unatakiwa hii ni kuiweka design yako hapo. Utakuja katika insert, unakuja katika text box. Haubonyezi text box, ila unabonyeza kwenye hiyo mshale chini kidogo. Utafungua, itakuletea vitu vingi, lakini usipate shida. Unakuja kwenye kudraw text box, ina maana unachora box yako. Itakuletea mshale msalaba kama hivi, na utaichora hiyo text box yako kama inavyoonekana hapo. Umuhimu wa kuchora hii text box ni kitu kimoja, unaweza ukaongeza pembeni au ukapunguza. Ni tofauti kabisa na ungeweka kwamba usingechora, ungeandika kawaida. Ina maana kama karatasi yako umeandika kwa maandishi madogo usingeweza. Hivyo basi, kwa kufanya haraka video yetu fupi, nitaenda kukopi na kupaste maandishi ambayo nilikuwa nimeshaandika hapo mwanzo katika dokumenti zangu. Katika harusi ilikuwa ni hii hapa. Ina maana hii ni matokeo ya ile process tunaifanya mwanzo. Kwa hiyo nita highlight yote kwa kubonyeza Control A, nita copy. Ina maana na copy tu maandishi, lakini hii haitusaidii. Tutarudi katika nani yetu ya mwanzo kabisa, ile ya 5 kwa 6 itakuwa kama hivi. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa ni kuipaste. Tutaipaste kama ilivyo, itatokea hivi. Sasa katika karatasi yetu hapo inaonyesha kwamba ni mchango wa harusi. Sasa unataka kuiongeza ukubwa, kama nilivyosema mwanzo, umuhimu wa hii ni inaweza ikatanuka na kuongeza, kwa maana kuna maandishi baadhi huku chini yamejificha kama mawasiliano, ukishusha chini yanakuja. Tungisingechora hii text box, ina maana tusingeweza kutanua kushoto, kulia au pembeni kama inavyoonekana hapo. Lakini sasa basi, katika hii text box tunaweza tukaiweka colored, ikazungushiwa na colored na rangi tofauti tofauti. Hivyo basi endelea kwa nami. Utakuwa katika hapa home kawaida, lakini ukisogeza kwenye hii box kuna hii option inaitwa format. Ukibonyeza hapo itatokea vitu kibao ambavyo unaweza ukafanya. Cha kwanza kabisa, let's say tunabadilisha color ya hii border ya hii maandishi yaliyozungushiwa. Utakuja fill, shape fill, ina maana color tunachagua hapo ndani iwe na rangi gani. Kwa mfano mimi leo hii nitataka iwe rangi ya blue kwa mbali kidogo, nitabonyeza hivyo. Lakini bado nataka outline yangu iweje? Let's say nataka iwe ina rangi ya Njano. Nitabonyeza hivyo, lakini bado sijalizika, nataka hiyo iwe ina muonekano gani, labda kwa nje. Kwa maana hiyo, unachotakiwa kufanya ni unakuja shape effect, kuna shape mbalimbali unaweza ukaigeuza ukaiweka namna hiyo, kukawa kuna hiyo shadow, I mean kivuli kwa nyuma na kadhalika. Unaweza ukaweka option ya 3D ukaigeuza namna hiyo kadi yako, unaweza ukageuza namna hiyo kadi yako kwa namna ambavyo wewe utapenda, imekaa kihivo. Kwa hiyo issue nzima katika designing ni kuangalia mwenyewe unapenda kitu gani. Na kwa mfano mimi leo hii nitatumia kitu kinaitwa reflection, I mean glow, sorry, ni glow, kwamba ile kwa nje kunakuwa kuna rangi fulani ambayo imeizunguka hiyo kadi yetu, na rangi hizo zikawa ni kama zimezunguka, kama unavyoona zimeizunguka kadi, zinakuwa kama zinaishikilia fulani. Kwa hiyo kutokana na mahitaji ya mteja wangu wa leo nitaweka rangi, sorry, nakuja katika effect, shape effect, reflection, no glow. Let's say nataka rangi nyingine ambayo naitaka mimi, labda rangi nyekundu, itakuja rangi nyekundu, labda rangi ya njano, nitaweka rangi ya njano kwa sababu design za mwanzo zilitoa zipo rangi ya njano, nitaweka rangi ya njano kama hiyo. Kwa maana kadi yetu itakuwa na muonekano kama huo hapo. Hii ni size, kumbuka size ya 5 ya 4 kwa 6. Kwa mpaka kufika hapo utakuwa umeweza kuidesign kadi ambayo unaiprinti moja kwa moja katika cover. Na hii ina maana karatasi yako hautakuwa na karatasi nyingine, ila itakuwa ni moja kwa moja kwenye ile cover ambazo zinauzwa, na hizo cover zipo zinapatikana na huwa zinakuwa katika package na cover zinakuwa na hizo kadi 100 pamoja na bahasha zake. Sasa basi, kitu kingine katika hiyo ya leo tutaona namna ambavyo hii inafanya nini, inatolewa katika, tutaona uhalisia wake upo vipi. Kabla sijamalizia, na isave kazi yangu kwa kuja hapo juu na save kwa kuandika labda kadi harusi na kuisave. Utasave na hapo utakuwa tumefika mwisho wa kudesigning, lakini mwisho wa kudesigning ni mwanzo mzuri na mwendelezo mzuri wa kuprinti kadi yetu. Hivyo basi tutaona namna ya inavyotoka na itakavyokuwa. Utabonyeza file then print, au shortcut ya kuprinti ni control P. Kwa hiyo muonekano wa kadi yako utakuwa kama hivi inavyoonekana, kwamba itakuwa imezunguka hivyo na ina muonekano kama huo. Kwa mfano ukitaka kuona muonekano wa kadi yako wakati wa control view yako ndio itakuonyesha kwamba kadi yako itatoka hivi. Unachotakiwa kuprinti sasa hapo ni setting labda za printer. Kwa mfano utachagua printer hapo, printer properties, utabonyeza, utakuja kuangalia. Kumbuka nilisema ni size yetu ni 4 kwa 6, alafu itakuwa ni border, itakuwa katika portrait, hatuweke landscape, kuweka landscape ina maana kulala. Sasa katika hapa type of paper inategemeana kwamba unatumia karatasi gani. Kwa mfano Ultra, Epson Ultra Gloss, kwamba hizi ni zile karatasi zinakuwa zina mtelezo, wengi hutumia katika matangazo. Zote hizi gloss, semi gloss zinakuwa hazitelezi sana. Kuna paper, photo paper gloss ni zile kwa ajili ya picha na kadhalika. Hivyo basi, kwa sababu mimi leo hii ninatumia karatasi za kuteleza, ina maana ni sio ya kuteleza sana, nitaweka semi gloss na kubonyeza okay.
Ina maana hizo ndo setting zimekwisha. Hivyo basi wakati wa kuprinti nitakuonyesha. Hivyo darasa letu la designing kwa leo litakuwa limeishia hapo. Kikubwa cha kuzingatia ni namna ya kuchora text box. Utaenda kwenye insert then text, utaichora ili kuweza kuadjust. Kumbuka hii ni video kwamba una print direct kwenye cover. Asante, tukutane kipindi kijacho.